Ya Jambo Tanzania, ambapo tunakuwa na mazungumzo, na mazungumzo yetu ya leo yanajikita katika hali ya upatikanaji wa umeme kwa nchi nzima, lakini hususan katika jiji la Dar es Salaam. Umeme unatajwa kuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo. Pasipo umeme, maendeleo endelevu yanakosekana. Katika mazungumzo yetu basi tajaribu kupata majibu kuhusiana na swala hili. Na katika mazungumzo yetu leo nimemwalika Mhandisi Innocent Luoga. Huyu ni kamishna msaidizi anayeshughulikia umeme. Karibu sana Bwana Luoga katika kipindi chetu cha Jambo Tanzania.
Asante sana Bwana Wasome kwa kunikaribisha katika kipindi hichi kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya umeme. Nashukuru sana.
Karibu sana. Mada yetu ndio inasema hali ya upatikanaji wa umeme kwa nchi nzima, lakini hususan jiji la Dar es Salaam. Na mimi nauliza kwa nini Dar es Salaam hususan, sio Mwanza, sio Arusha, sio katika majiji ambayo tulionayo katika nchi hii?
Ni kweli Bwana Wasome, tunazungumzia hususan jiji la Dar es Salaam kama ulivyotangulia kusema awali, kutokana na mchango mkubwa wa pato la taifa linatokana na jiji la Dar es Salaam, asilimia karibuni 80 wa pato la taifa linatokana na jiji la Dar es Salaam kutokana na shughuli za kiuchumi. Na katika hali hiyo basi tunazungumza kwamba umeme upatikane wa uhakika kwa nchi nzima kwanza, kwa sababu nchi yetu kama unavyofahamu tunataka kwenda kwenye nchi za kipato cha kati, yani middle income country, kuwa na uchumi wa kipato cha kati. Na ili kuwa na uchumi wa kipato cha kati, sekta ndogo ya umeme ina mchango mkubwa sana, ambapo tunategemea nchi ibadilike iende kwenye uchumi wa viwanda na shughuli zingine za kuongeza uchumi. Kwa hiyo umeme una mchango mkubwa sana katika eneo hilo, na kwa misingi hiyo inabidi kuwe na umeme wa uhakika ambao utawezesha shughuli za kijamii kufanyika muda wote.
Mmepewa dhamana kubwa, Injinia Luoga, ya kuhakikisha kwamba nchi hii inapata umeme wa uhakika. Mmefikia wapi mpaka sasa?
Utaweza kuangalia miaka mitatu ya nyuma na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana. Hatuwezi kusema kabisa kwamba tayari tuko katika hali nzuri katika hali ya umeme, lakini naweza kusema kuna maendeleo makubwa sana. Tumeboresha kwa kiasi kikubwa sana leo upatikanaji wa umeme katika nchi hii. Miaka mitatu minne nyuma, 2010, 2011, utakumbuka kwamba tulikuwa na shida sana ya upatikanaji wa umeme nchini. Tulikuwa na mgao wa umeme wa mara kwa mara. Ingawa sasa hivi wananchi wanasema bado kuna mgao wa umeme, lakini tunaweza tukaangalia nyuma katika kipindi hicho tulikuwa tunapata mgao wa umeme siku nzima, siku mbili, na taarifa zilikuwa zinatolewa pamoja na ratiba. Lakini tangu mwaka 2012 tumejaribu kuboresha sana upatikanaji wa umeme, na mpaka hivi ninavyoongea upatikanaji wa umeme umeimarika, naweza kusema kwa kiasi kikubwa, kwa sababu umeme hatuna mgao wa umeme kwanza, lakini pia umeme haukatiki katiki kama ilivyokuwa zamani. Pale unapokatika taarifa zinatolewa na tayari umeme unaonekana unakatika, lakini nitaelezea hapo baadaye. Kuna miradi mikubwa inaendelea sasa hivi, miradi kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa nchi nzima. Miradi hiyo inahusisha uzalishaji wa umeme, usafirishaji wa umeme na usambazaji wa umeme kwa nchi nzima. Na hii miradi mikubwa inafadhiliwa na serikali yenyewe. Sehemu kubwa miradi ni fedha za wananchi ambazo ni kodi za wananchi, na kwa maana hiyo ni miradi ya kwetu wenyewe serikali. Na tunatarajia baada ya kipindi kifupi, naweza kusema baada ya kipindi kifupi, nina imani kabisa tatizo la umeme katika nchi litakuwa limekwisha. Tulishazungumza mgao wa umeme ni historia, lakini tunasisitiza kwamba hata lile tatizo la umeme kukatika katika baada ya miaka miwili, kulingana na hii miradi tuliokuwa nayo ambayo nitaizungumzia pia, inaweza ikawa ni historia. Lakini kwa sasa hivi yale upatikanaji wa umeme kwa nchi nzima Imeimarika ukilinganisha na nyuma. Kuna maeneo ambayo, kuna mikoa ambayo imeunganishwa kwenye gridi na kuna mikoa ambayo haijaunganishwa kwenye gridi. Mikoa ambayo imeunganishwa kwenye gridi, serikali kupitia TANESCO tunaendelea kuimarisha ile mitambo ya kuzalisha umeme kuhakikisha kwamba umeme unazalishwa wa kutosha, unapatikana wa uhakika, lakini pia na wa bei nafuu ili wananchi waweze kumudu.
Injinia Luoga, kuna baadhi ya nchi umeme haukatiki, pengine labda uzime wewe mwenyewe. Ni lini sasa sisi wa Tanzania tutafikia huko?
Ni kweli Bwana Masome, na ndio maana nimesema tunataka tuende mbele na sio kurudi nyuma, kwa maana kwamba kama umeme ulikuwa unapatikana kwa mgao, sasa tunataka kwenda mbele kuhakikisha mgao unaisha, lakini baada ya mgao kuisha tunataka kuhakikisha sasa na umeme unapatikana wa uhakika, wa kutosha na muda wote. Tunataka tufike huko. Sasa umeniambia ni kipindi gani? Naweza kukuhakikishia ndio tumeanza sasa, lakini baada ya miaka miwili tunatarajia miradi mikubwa ambayo inahusisha upatikanaji wa umeme wa uhakika itakuwa imekamilika. Miradi hii imeanza kukamilika kuanzia mwaka huu 2015, na kama unavyofahamu tuna miradi mikubwa inayoendelea sasa hivi. Mradi wa kwanza kabisa ni wa bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka hapa Dar es Salaam. Huu mradi utahusisha kuleta gesi kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini pia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini kwa ajili ya kuzalisha umeme, huu mradi utawezesha kuongezeka kwa uzalishaji wa umeme kwa zaidi ya mara mbili ya sasa hivi. Sasa hivi kiasi tunachozalisha cha umeme ni megawati 1200 kwa nchi nzima. Lakini hii miradi miwili, huu mradi wa bomba utakapokamilika, tunatarajia kuongeza uzalishaji huu mara mbili yake, kwa maana kwamba tutafikia megawati zipatazo 2700 kwa nchi nzima. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kama kipindi hiki kifupi cha miaka miwili tutaweza kuongeza uzalishaji wa umeme kwa kiasi hiko, basi maana yake umeme wa kutosha utapatikana. Lakini sasa ukizalisha umeme, umeme inabidi usambae katika mikoa mbalimbali. Kwa maana hiyo kuna miradi mikubwa pia kama nilivyozungumza usafirishaji umeme, ambayo sasa hii miradi mikubwa itaanzia hapa Dar es Salaam itaenda mikoani. Tuna miradi mikubwa ambayo itaanzia hapa Dar es Salaam inaenda mpaka Tanga, itaenda mpaka Moshi, mpaka Arusha. Lakini tuna miradi mikubwa ambayo inaendelea usafirishaji umeme kuanzia Iringa inaenda Dodoma, Singida mpaka Shinyanga. Alafu tuna miradi mikubwa tena itakayosaidia kusafirisha umeme sasa upande wa magharibi ambako grid haijafika kule mikoa kama Kigoma, mikoa kama Mpanda, huko kote sasa hivi wanatumia mashine za mafuta. Kwa hiyo tutakuwa na mradi mkubwa utakaotokea hapo Mbeya, utaenda mpaka Mpanda, utapita Sumbawanga mpaka Kigoma. Kwa hiyo kwa kuwa na hii mikakati ya serikali, ili tatizo la katika kwa umeme na sisi litakuwa lipo. Na ninavyoongea hivi, ninavyoongea kama ulivyosema mwanzoni, tutahakikisha kwa nchi nzima, lakini pia tutahakikisha kwamba Dar es Salaam pia hali ya upatikanaji wa umeme itakuwa hakuna kabisa, kwa sababu hapa Dar es Salaam pekee yake tayari kuna miradi zaidi ya 6 mikubwa inaendelea. Hii miradi inafanyika Dar es Salaam, lakini wakati huo na mikoa mingine. Mfano kama sasa hivi tuna mradi ambao unafadhiliwa na Wajapani unahusisha kujenga vituo vipya vya kusambazia umeme. Hivi vituo vinajengwa Muhimbili, vinajengwa Mwananyamala, vinajengwa Jangwani, vinajengwa Msasani kwa hapa Dar es Salaam. Lakini pia tuna mradi mwingine hapa Dar es Salaam ambao unafadhiliwa na wa Finland na serikali ya Tanzania pia. Huu mradi utahakikisha kwamba umeme katikati ya jiji la Dar es Salaam na maeneo ya pembeni au katiki, kwa maana kwamba tunaweka mfumo mpya, mfumo ambao umeme ukikatika Kariakoo basi utaweza kulishwa na kituo kingine cha sehemu nyingine. Kwa hiyo muda wote umeme utakuwa unapatikana, kwa maana kwamba tutakuwa na mfumo kiutaalamu tunaita ring circuit, kwa maana kwamba umeme hautakuwa unategemea sehemu moja. Umeme kama wenzetu ulipozima, kwa sababu wenzetu wa nchi za nje ni kwamba hawategemei chanzo kimoja cha umeme kwanza, lakini pia hawategemei umeme utoke sehemu moja.